Kukuua. Anayekusengenya ni yule aliyeshindwa kufanya unavyofanya wewe. Ngoja nikwambie, niangalie huku. Nikupe ufunuo huu. Mimi siku zote naongeaga kweli. Mtu mbaya, hebu sema mtu mbaya hawezi kumwelewa mtu mwema. Narudia tena, sema mtu mbaya hawezi kumwelewa mtu mwema. Jambazi kama mumeenda kuua, alafu jambazi umefika kule wewe ukamhurumia mtu kashindwa kumshuti, yule jambazi muuaji atakuona wewe ni mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ubaya na wema hawezi kukaa pamoja. Labda niongezee kitu hiki. Huwezi ukaeleweka. Kwani nikupe mfano. Yusufu alikuwa anaangalia matendo mabaya ya kaka zake, anaenda kumwambia nani? Baba yake. Kwa sababu Yusufu ndani yake alikuwa mwema. Kwa ule wema aliokuwa nao ulikuwa unaweza ukadescend uovu wa kaka zao. Lakini kaka zake ule uovu aliokuwa nao walianza kuuchukia uwema wa nani? Wa Yusufu. Kwa kadiri unavyomchukia mtu mbaya, na yeye ndivyo anavyokuchukia hivyo hivyo. Siku utakapokuwa mbaya kama yeye, ndivyo mtakapopatana. Si unanielewa vizuri? Mbaya anatamani na wewe uwe mbaya ili muwe sawa. Ndani yenu kama mmeoana, mmoja ni mnyimi na mwingine ni mtoaji. Uwe na uhakika humo ndani lazima mtakuwa mnagombana ugomvi ambao hautaisha. Kwa sababu kuna mwingine atataka kutoa, mwingine atasema una akili wewe. Kwa nini anasema una akili? Kwa sababu anatamani ule unyimi uje na kwako. Si inaeleweka? Si inaeleweka? Ndio maana Yesu alisema usishindane na mtu mwovu. Kwa nini anasema usishindane na mtu mwovu? Kwa sababu muovu ndani hata anachokizalisha kwa nje ni kiovu. Kwa hawezi ukaelewana na mtu mwovu mpaka na wewe utakapokuwa mwovu. Hawezi ukaelewana na mtu mwema mpaka na wewe utakapokuwa mwema. Vitu havikaagi sawa. Unaposema simuelewi mtu, inawezekana hauelewi wema wake. Unaposema simuelewi mtu, inawezekana hauelewi ubaya wake. Si naongea na watu wanaelewa? Jamani, tunaelewana vizuri? Ukiona watu wawili wamepatana, manake ujue nia zao zimepatana. Yaani ule uovu ulio kwa huyu na uovu ulio kwa huyu vimekuja pamoja. Vikija pamoja mtapatana. Kwa hiyo Kaini yeye sasa, kwa sababu alikuwa mwovu, alikuwa anatamani hata Habili mwenyewe na yeye awe mwovu ili asiwepo ambaye Mungu atakuwa naye. Yaani Mungu awe hora, asipate hata mmoja. Hujaiona mtu ambaye hataki sadaka zitolewe kanisani, anatamani wote msitoe. Na hata ikitokea wote mkatoa, mnaotoa nyie anaona kama wajinga. Sisi tunaelewana vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Kaini anachukia ndani. Kwa nini sadaka ya huyu jamaa inakubalika? Menuna ndani ni mwovu. Huo uovu kwa ndugu yake hauonekani. Unaweza ukachukia kwa sababu ya wema wako. Wema unaweza ukakuua. Usije ukafikiri wote waliofungwa gerezani mwanangu alitenda makosa. Wengine walifanya wema na ule wema ndo sababu wanaozea gerezani. Usije ukafikiri wote waliokufa walikosea, wengine wema wao ndio ilikuwa sababu ya wao kuzulika. Ni wema, lakini wema unamuonyesha nani? Unaweza ukaonyesha wema ukamuonyesha mbaya ukafa. Sasa migogoro mingi aidha ni kwenye wema, aidha ni kwenye ubaya. Watu wasipopatana, msipokuwa wote wema, Hamwezi mkawa sawa. Kaini lazima mmoja afe. Hebu sema lazima mmoja afe. Eiza Abeli afe, eiza Kaini afanye nini? Lakini hamwezi mkawa sawa. Ibada ya Abeli na ibada ya Kaini haziwezi kuwa sawa. Lazima mmoja afe. I tell you, ndani ya nyumba yako kama mmoja ni mpagani mwingine ameokoka, lazima mmoja amwangushe mwenzake, mtaelewana. Ninyi ambao waume zenu hawajaokoka, usije ukafikiri mwanaume anaona umuhimu wa wokovu wako. Ukiona anaona, ujue Mungu amemfungua macho. Lakini atatamani uwe mpagani kama yeye kabisa. Atatamani angalau mfanane, kwa sababu uovu na wema huwa vinaweza kupambana. Jamani, Habili alikuwa hana ugomvi na kaka yake, anampenda kaka yake, lakini kumbe kaka yake ndani alikuwa nani? Mwovu. Akiangalia ndugu, mbona huyu anakubalika sana huyu? Mbona huyu anakubalika? Huyu anakubalika, okay sawa, nitamuua. Sasa angalia, anapanga mikakati ya kumuua ndugu yake. Unamuua, amekukosea nini? Kwa nini yeye sadaka zake zinakubalika, za kwangu zinakosekana? Kwa nini usimuombe ushauri? Unajua tu unaweza ukaa hapo kanisani kuna mtu anatamani uwe mpagani. Yaani kuna mtu anasema kwa mfano tu fulani ikiwa hajakuwa mpagani, mlango wako ndo utakuwa vizuri sana. Anakupigia mahesabu. Alala, hani wema wako unamtesa mtu. Kaini anaanza kutengeneza mipango ya kumuua nani? Ndugu yake. Tunamuuliza Kaini, ndugu yake amekukosea nini? Ndugu yake amekosa nini Kaini? Ni ndugu yake amekosa nini? Sasa anamwambia dogo, twende uwandani. Mdogo mtu hana hili, ni kaka yangu. Kaka twende. Uwe makini sana. Kaka twende. Kumbe ndana na ajenda. Wamefika lini? Anashangaa jamaa amechukua kisiki. Kwa nini sadaka zako zinakubalika kuliko za kwangu? Kwa nini Mungu anachukua sadaka zako alafu za kwangu achukue? Kwa nini? Kwa nini? Kaka nini? Pu. Kaka nini? Pu. Kaka nini? Sadaka zangu mimi hatu hazifiki popote. Wewe sadaka zako zinakubalika. Alafu kaka nini? Chukua sadaka zako. Tuone sadaka zako zitakapokuwa. Alafu Mungu anamuuliza, wewe mwenzako wewe? Kwani mimi ndo naye mchunga mwenzako mimi? Ili ujue kwamba hili jamaa lilikuwa ni ovu. Kana mwovu shida. Kwa sababu wakati mwingine wema wako hauwezi ukatafasiriwa na mwovu. Bidii yako, wema wako wakati mwingine unaweza ukatafasiriwa kama ni ujinga. Hujaiona mtu mwingine anasema wewe unawaza tu mambo ya kanisani, unawaza tu mambo ya kanisani. Muulize, ulitaka niwaze mambo ya wapi ambayo yapo bora kuliko ya kanisani? Ulitaka niwaze mambo ya wapi? Okay, kwani huko kanisani ambako ninawaza kuna ubaya gani? Kanisani kuna vibaka. Kanisani kuna nitengeneza niwe mtu wa aina gani? Huwezi, usizidishe sana. Okay, wewe huwazi kanisani, wewe unawaza wapi? Kwa sababu lazima kila mmoja nako anako. Kama mimi mambo yangu nawaza kanisani, wewe unawaza wapi? Mimi nawaza hata maisha. Okay, baada ya kuwaza maisha mwisho wake nini? Mwovu na nini jamani? Na mwema. Mwovu anaona ukiwaza kanisani umepotea. Yaani umepotea. Na usije ukafikia anaposema umepotea na tania. Unajua mtu akikwambia ila aposta anawapeleka peleka. Yaani umepotea, usije ukafikia ukisikia mtu anaongea hiyo kauli anatania. Paka ameongea hiyo kauli manaka anaongelea kutoka wapi? Yaani anaongea amemaanisha. Yaani unapeleka hela unaenda kutoa kanisani, mwambie okay, wewe utoagi kanisani unatoa wapi?
Mlevi anaweza akatumia 500,000 kunywea bia na kuhonga, hazina maana. Ukitoa 10,000 kanisani huna akili. Ndio maana makanisa yanafanya nini? Hayakui. Tunao watu makanisani ambao walikuwa wahongaji wazuri. Kuhonga hata wanawake. Wanawake wangapi wamewahi honga huko? Sema wewe hujawahi honga wewe. Siri yenu eti. Sasa mmekaa tu kuhonga honga. Macho yao ni ya kuhonga honga tu. Sasa unaweza ukakuta unaweza ukatumia pesa yako kulewa, ukawanywesha, lakini napofika kwa Mungu inakuwa na ukakasi. Sasa hapo ndio ujiulize. Ndio ujiulize. Wewe sio Kaini. Kile kinachozuia ndani, kile kinachoshindwa kukuachilia ndio kilikuwa kimekaa kwa Kaini. Kile kinachoshindwa kuambia, hey, yani watu wengi wanajua jamani, kuna maisha watu wameshikiliwa na madhabahu. Yaani wengine isingekuwa hii madhabahu angekuwa marehemu. I tell you. Wewe ndio unajua unayekutana naye. Yaani kuna maisha watu wengine yamebebwa hivi. Leo unakuta mtu kwa huyo Mungu anawachukia, akisikia mtu fulani ametoa anasema ametoa shilingi ngapi? Wengine walikuwa wanaangalia hapa waone. Amemaliza zote. Yaani amemaliza zote. Jinga yule. Kuna wanangu fulani walikuwa wanakuja kutoa hela, unakuta anasema baba, hizi hela natoa, naomba usinitangaze. Unamuuliza kwa nini? Anasema wataenda kumwambia. Nani? Ndipo utajua kwamba watu wapo kanisani lakini ni waovu. Na wakina Kaini. Mpaka kuna mtu mwingine anaweza asitoe akatoa kidogo, wengine hivi najua baadaye mtamalizia zote. Pole. Yaani wengine tukitoka hapa itakuwa ni siri tu. Baba. Wangeenda kumwambia. Hivi kili, lakini huyo huyo ambaye kanisani anaona ni shida, mpeleke kwenye kuhonga. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hakuna mara anakotumia hela. Lazima yupo, kupo tu. Si tunaelewana vizuri? Jamani, tunaelewana vizuri? Hallelujah. Sasa roho ya Kaini inakufanya yani uone kumtumikia Mungu kama ni ujinga, yani kama alafu wakasirikie wanaotumika. Yani wale wanaotumika wale unaona kama wana akili. Na kuna wengine wakati mnakuja kutoa, ninyi mmetoa 45, 40 na ngapi, na kusema nikatoe zote. Roho ya Kaini zinakwambia zote. Hii 5,000 weka mfukoni. Na ukute unayo. Hivi naongea moyo unalipuka. Baba, umeionaje? Nimeiona. Hiyo ni roho ya Kaini, malizie 5,000 yangu. Haitakupa raha wala hutakuwa na amani. Utabaki tu kila wakati unashituka shituka, ukikutana na baba utakuwa unasema ile au ni kwa sababu sikumalizia ile hela. Ni roho ya Kaini. Si tunaelewana vizuri? Baadaye utaanza kuona wenzako wanasogea, wanasogea, wanaanza kufanikiwa, unaanza kukasirika. Mungu, katika jina la Yesu ninafunga moyo wa ibada kwa furaha nasije. Namfunga roho ya kiherehere. Yaani mtu anayetumika eta na kiherehere. Sasa wewe usiye na kiherehere una nini? Yaani hivi kuna watu hivi naongea hivi, kuna hela wameziacha nyumbani. Ila kuna watu wamekomba zote na hawaelewi nyumbani wataenda kuanza na ipi. Kuna watu wengine wameenda kukopa hawaelewi utapata kwa kwenda kurudisha kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini pia kuna watu wengine mlienda kukopa kama nilivyowaambia na wakawapa na mmepunguza. Unaona mlivyo na roho ya Kaini? Umeenda kupunguza, sasa roho ya Kaini anakuambia unapoteza. Mimi hela nikitoa kwa Mungu sionangi kama nimepoteza. Ila nikimpeleka mtoto hospitalini naonaga nimepoteza. Napata inaniuma. Sio kidogo.
Lakini mwingine atasema, lakini si ndio matumizi ya hela? Wapi Mungu anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Mpaka kitu kimegoma kupona kwa namna hii, kinaenda hospitalini, wanaenda kukurangua mabei. Unaenda wakati mwingine Uswahili unapigwa bei wewe, ugonjwa wa 10,000 wanakuambia 50. Na hapo hapo kuna zaka, hapo hapo malimbuko, hapo hapo kuna mchango, yani paka kuna fidia. Roho ya nini nasema? Roho ya nini nasema? Roho ya Kaini. Sasa roho ya Kaini alikuwa mwovu, si nimekwambia alikuwa nani? Alikuwa mwovu. Lakini ngoja nimalize. Ngoja nije na pointi ya pili. Pointi ya pili, Kaini alikuwa na mashindano. Maana yake yeye alikuwa anaangalia wanachofanya wengine, sio yeye cha kwake. Anachunguza vya wengine, anakuta yeye ni sifuri. Anachunguza vya wengine, anakuta yeye ni sifuri. Alikuwa na roho, alikuwa anashindana. Mtu anakuwepo kanisani anakuwa na mashindano, hawezi kunishinda, mimi lazima nifanye hivi. Kwa bahati mbaya ukiwa hivyo ndio unafeli sasa. Kwa sababu wanaofanya wafanye kwa sababu wanaweza, there is something push them to do so. Kuna jambo liko ndani linasukuma watu wawe hivyo, ambalo hilo jambo likija hata kwako ndio natakiwa uliombe lije kwako lianze kukusukuma uanze kufanya hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaelewana vizuri. Sasa angalia mashindano. Lakini point ya tatu, roho ya Kaini ilikuwa na wivu. Wivu. Kwa nini mwenzangu anafanikiwa? Kwa sababu wivu hautafuti suluhu, nifanye nini ili nifike hapo? Yaani mtu aliye na wivu atafuti suluhu, nifanye, yani atafuti. Mwanangu, ngoja nikwambie, roho ya kujifunza unaweza ukajifunza hata kwa mjinga. Yaani kuna mtu mwingine ukimwangalia afu unasema Mungu naomba nisaidie, mimi sitaki kuja kuwa kama yule. Sasa wivu ni mtu ambaye hajifunzi, anatamani position ambazo hana. Mungu aliwapa wale nani aliokuwa anawapa talanta. Biblia inasema aliwapa talanta kulingana na uwezo wao. Hakuwapa talanta kwa sababu alikuwa anahitaji talanta. Yeye alikuwa anaangalia nini? Uwezo. Sasa wewe jipimanishe uwezo ulio nao. Uwezo ulio nao. Afangalia na talanta unayopewa. Lakini mtu aliye na wivu hayuko tayari kujifunza kwa mtu aliye juu yake. Jamani, kuna watu wengine wanafanya vitu natakiwa ukae naye ujifunze. Tukiwa shuleni walimu waliwahi tuambia hivi, ukitaka kufaulu jifunze. Unaweza hesabu, huwezi English. Unaweza English, huwezi hesabu. Kana mwenzako, badilishana maarifa. Sasa mtu aliye na wivu akiona amezidiwa, ana wakati mwingine wewe ni si nisemeje? Nitolee mfano gani? Wewe ni juice, nyingine ni soda. Unaanza kuionea wivu nini? Soda. Wewe ni juice. Kubali tu hapo hapo kwenye juice. Kama unataka jifunze kwa soda. Sasa wivu unakuzuia kujifunza. Kwa mfano Kaini si angemuuliza huyo, we jamaa, we unafanya fanyeje ndugu yangu? Kaini angempa maelekezo, bwana mimi nafanya hivi nafanya hivi, mambo yanakuwa. Lakini roho ya wivu haitaki kujifunza. Inataka tu kusema ningekuwa mimi pale, ningekuwa mimi pale, na ujikuwa. Kwa sababu kuna watu wako pale kwa sababu wametengenezwa kuwa pale. Sio kwa sababu kuna kitu anafanya, wametengenezwa wawe pale. Endelee na pointi nyingine. Pointi ya tatu, uuaji. Yaani kutamani mwenzako asikae kwenye hiyo nafasi. Alafu pointi nyingine ya nne ni kiburi. Kwamba mimi ndo nafaa sadaka zangu zikubalike kuliko nani? Kuliko Habili. Na hakuna maumivu.
Kama unayemdharau anaheshimishwa. Kama unayemuona hana kitu alafu anainuliwa. Na maumivu ya namna yanavyokuwa makali. Wewe mwangalie tu jirani yako. Ukimsomea unamuona kama ni sifuri. Lakini cheki kaangalia anavyoinuliwa wewe. Mwangalie jirani yako. Utamani anavyoinuliwa au anashuka. Anakuta mwenzako unamuonea wivu, unakuta ndo anapanda. Anapanda. Mungu wa mbinguni akubariki. Haleluya. Haleluya. Nitaka tutoke na somo hili leo ujue roho ya Kaini ikoje. Lakini kuna watu ambao wanaifuata roho ya nani? Ya Kaini. Ni watu wanaifuata roho ya Kaini. Mwanangu, ikatae roho ya nani? Ya Kaini. Kataa kwa kufanya nini sasa? Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya kuikataa roho ya Kaini, penda wajibu. Penda kuwajibika. Penda kufanya nini? Kuwajibika. Don't desire position. Penda kuwajibika. Yaani kuna watu ukimwambia tu wewe ni kiongozi umempoteza. Penda kuwajibika. Kuwajibika kunaleta kibali. Wajibika. Si tunaelewana vizuri? Katika maisha yangu sijawahi kushindana na mtu. Wala mimi sifanyi huduma nikishindana na mtu. Na siwezi nikashindana na mtu kwa sababu mimi ninaamini hakuna mtu aliye kama mimi. I believe so. Hakuna aliye kama mimi. Alafu pia naamini hakuna aliye kama wewe. Uko wa kipekee hivyo hivyo, una vitu vyako hivyo hivyo. Wengine hata wakitamani kwa bahati mbaya hawawezi kuwa kama wewe. Uko hivyo hivyo. Hekima zingine unazo, sio kwa sababu naomba sana, ni kwa sababu ulizaliwa nazo. Kibali kingine unacho, sio kwa sababu unaomba sana, ni kwa sababu ulizaliwa hivyo. Kuna bahati fulani unazo, sio kwa hiyo mimi sina haja eti nianze kupambana na mtu. Sijilinganishi na mtu. Kuna watu wengine na wakubali kwenye nafsi zao. Yaani pale walipo I appreciate them. Na wakubali. Ndio maana uji kunikuta mimi hata siku moja eti namkasirikia mtu. Eti nimekaa hapa eti namuonea wivu mtu. Nani? Hata darasani. Hata darasani sijai muonea mtu wivu. Na hata kama nikaona mtu amenizidi kitu, namfanya rafiki. Namfanya rafiki. Nikishamfanya rafiki, atanifundisha kila alicho nacho. Mimi nilipenda kushuti kwa adabu hapa. Experience yote ya kushuta amenifundisha huyu. Kuedit nilikuwa namchungulia, tuna edit, najifunza kwake. Kwa hata niambie kwamba Apostle bwana unapenda mporomoko. Wewe unapenda mporomoko, anasema twende dau. Twende. Najifunza. Nimeenda kwa David najifunza kurekodi. Ana kitu nataka ni inquire hapo. Sasa unaweza ukawa wakati wote hutaki kuwajibika, umekaa tu hutaki kuwajibika. Wajibika mwanangu. Mwambie mwenzako wajibika. Wajibika. Niwahi kuambia siku moja nikasema, ukiona mtu wanaitana baby, sweet, honey, hayo majina hayazaliwi kwa sababu tu umeoana. Hayo majina yanazaliwa yakitokea kwenye matukio. Yaani kuna kitu umefanya, mtu anakuita baby, honey. Umefanya, ni majina ambayo yana be inspired na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu eti? Hivi ni Roho Mtakatifu? Yaani kuna jamani, ukiona tu mtu rababa shanta rababa zentiriaba, kuna kitu kimemuingia ndani. Ukiona mtu anacheka, kuna kitu kimeenda kugusa hisia zake, ndio maana anafanya nini? Hawezi tu mtu akaanza kucheka from nowhere. Tutasema hana akili nzuri.
Kwa chochote unachokitaka. Ndio maana kuna siku nawaambiaga maneno magumu. Ukiona mtu amekuomba msamaha ni kwa sababu anaogopa kupoteza nafasi aliyoweka wapi? Kwako. Lakini kama hakuna chochote, yani akiomba msamaha sawa, asipoomba sawa, ataomba wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchungaji unamaanisha wanandoa tusiombe msamaha? Kama kuna haja ya kuomba kwamba mbona ukinuna nakuwa tu sawa, hata ukifa nakuwa tu sawa. Sasa nikuombe msamaha wa nini? Hakuna unachoniongezea, hakuna unachonipunguzia, nuna tu jifie huko. Unafikiri mimi mtu asiponiomba msamaha nitakasirika kwamba niombe msamaha? Maana yake hajajua umuhimu wangu. Sasa nitamlazimisha mtu aombe msamaha kama hajajua nafasi yangu? Lakini kama mtu anajua nafasi yangu, ataniomba tu msamaha, apende asipende. Atakuja tu hata kama ni kwa kuzunguka, unajua baba, yani maneno, unajua kuna wengine hawajui kusemaga tu nimekosa. Yani paka unajua mashariki, magharibi, hatazunguka tena na wote wanatafuta ni msamaha hapo kote. Kwa nikamwambia tu sawa. Anajua na mtu akikuomba msamaha maana yake ameheshimu nafsi yako. Si tunaelewana vizuri? Tumika. Tunaelewana vizuri? Utapata nini jamani? Kibali. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom. Love you. Piga Yesu makofi. Hallelujah.